Guys, mambo vipi? I hope mko poa. Leo ni siku nyingine bwana. Moja ya jambo ambalo nataka tulizungumze ni kuhusiana na performance ya wasanii wawili. Tumemwona dada yetu Zuchu katika Yanga Day, lakini pia tumemwona Mbosso Khan katika Simba Day. Kiukweli ni kwamba Zuchu kafanya kwa uwezo wake na Mbosso pia kafanya kwa uwezo wake, lakini kwangu naona kuwa alichokifanya Zuchu ni bado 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 kabisa. Labda wote tuangalie idea ya Mbosso ilikotokea. Idea ya Mbosso bwana ilitokea huku, ilifanywa kama filamu moja hivi amazing, ambayo kimsingi idea hii ndio ilitakiwa afike nayo uwanja wa Taifa. Idea inaonyesha kuwa Mbosso alitekwa na gang hili la mazombi, lakini katika hali ya kujipambania ili aweze kuwatoroka, tunaona moment zilivyokuwa, lakini baada ya hapo akawa amerudi tena nguvuni, na ndio maana akawa sasa amefungwa kama Yesu msalabani, na idea hii ndiyo iliyompelekea sasa aweze kukatiza nayo pale uwanja wa kwa Mkapa akielekea kwenye tamasha lake la Simba Day. Kimsingi Mbosso amefanya kitu cha kipekee ambapo kwa namna ambavyo alivyokuja na namna ya performance yake ilivyokuwa, Zuchu bado hajafanya kitu chochote, na nafahamu kuwa Zuchu ametoka kwenye brand kubwa ya Wasafi, lakini Mbosso ni msanii ambaye kwa sasa anajitegemea, lakini kimsingi kutokana na kile alichokifanya tunaweza kusema Mbosso ni the best katika matamasha haya mawili, isipokuwa ni kita cha mbeba dada Zuchu ni brand. Lakini pia tunaweza kuona ushauri wako katika comment section, so dondosha comment ili tuweze kuona kwa pamoja nani amefanya vizuri zaidi.